Naye mwenyewe alikuwapo katika shetiri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma. Kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 44. Ni sura ambayo Bwana Yesu alikuwa anajaribu kujiaminisha kwa wanafunzi wake na kwa makutano pia. Tukiangalia katika mazingira haya ya hii sura katika muktadha wake, sura ya kwanza ya mstari wa kwanza au umegawanyika katika sehemu kuu kama tatu nne hivi. Ya kwanza anazungumzia habari ya mpanzi. Sura ya mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, anazungumzia habari ya mpanzi, mfano wa mpanzi. Anasema mpanzi alienda kupanda, akarusha mbegu zingine. Sisi ambao ni wakulima wa asili huwa tunarusha mbegu namna hii za mpunga au mazao mengine, ulezi, tunarusha namna hii. Anasema moja ziliangukia kwenye njia, ndege wakaja wakaokota. Zingine zikaangukia kwenye miamba, ziliota lakini hazikuweza kupata mizizi ya kujitosheleza kwa sababu hapakuwa na kina cha udongo. Nyingine ziliangukia kwenye miba, zilipoota zikazongwazongwa zikafa. Zingine ziliangukia kwenye udongo mzuri. Katika zile zenye kuangukia kwenye udongo mzuri, zingine zilizaa 30, zingine 60, zingine 100. Kisha akamalizia kwa kusema, mwenye masikio na asikie. Akaendelea tena na mfano wa taa. Akasema taa ikiwashwa haiwekwi chini ya pishi, huwekwa kwenye kinara ili iweze kuangaza. Baada ya hapo akatoa mfano wa ufalme wa Mungu. Akasema ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali. Punje ya haradali ni ndogo sana. Haya ni masomo ambayo yalikuwa Jumapili ile na Jumapili ya jana na Jumapili ya leo. Akasema mbegu ya haradali ni ndogo sana, ambayo hata ndege hawezi ikianguka juu ya udongo, ndege ndipo inaota, ikiota pale ndipo ndege wanaweza kuweka hata kiota, lakini ni ndogo sana mbegu ya haradali. Hapa mna haradali nyingi sana. Kwa sababu sio somo la leo, niliona tu tupite kuangalia muktadha. Akazungumzia habari ya mbegu kwamba ufalme wa Mungu ni kama mbegu. Lakini kabla hajazungumza hiyo ya mbegu, anasema mtu anaporusha mbegu, anarusha mbegu zinaota, ardhi inaotesha yenyewe, hasivyojua inavyoweza kuota. Ndipo kaja kutoa mfano wa haradali. Alipomaliza mfano wa haradali, inaonekana Katika maisha ya wanafunzi waliona Yesu anawahubiria wale. Bwana Yesu asifiwe. Anawafundisha makutano, wao wakajiona kama wako salama. Ndipo Yesu napo akafunga kwa kusema, mwenye masikio na asikie. Akawachukua kwa faragha, akawafafanulia ule mfano, akakuta bado wanafunzi wana mioyo migumu, ikabidi aongeze dozi. Bwana Yesu asifiwe. Na dozi ambayo Mungu Yesu aliamua kuwapa wanafunzi, akasema tuvuke kwenda ng'ambo. Haleluya! Ili wajue kinachotokea sasa sio dozi ya mkutano, ni dozi yao, inawahusu. Walipoingia chomboni, Biblia inatuambia katika ile bahari vilikuwepo na vyombo vingine, na Yesu moja kwa moja alienda kalala kwenye seturi chini, ambako wakati mwingine usukani umeelekea njia hii umbali umetokea eneo hilo, kwa maana ya kwamba inaweza ikaongoza meli kwenda wapi au kwenda wapi, boti hilo kwenda wapi au kwenda wapi. Ni sehemu ya usukani, lakini inakuwa kwa chini, ambao pia wanaweka mizigo, kwa tafsiri ya kamusi ya neno shitiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akalala huko kwa sababu Mungu Baba alikuwa amekusudia kutoa dozi kwa wanafunzi wa Yesu wamjue yeye ni nani. Akaruhusu upepo baharini na mawimbi. Niliposoma habari hii sikumwelewa Yesu haraka, kwamba kile chombo maji yalianza kuingia ndani na yeye yuko chini. Nikakumbuka tukio ambalo lilitukuta sisi mara ya mwisho niliposafiri na mama kuja huku, alafu tukawa tunarudi Ifakara, maana okay, kule kwetu Ruipa kuna mahali hakuna maji kabisa, ni barabara kavu, na mvua zilikuwa zimenyesha zimekata na maji yamekauka. Sasa siku ile nimefika Ifakara mjini, wanatuambia hakuna gari au bajaji inayoweza kwenda Ruipa kwa sababu kuna mahali kuna mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tukaangalie mbele kwa mbele, tukapanda boda boda mpaka pale ambapo mafuriko yameanza. Nadhani alikuwa kama kutoka hapa mpaka Tanki Bovu, pote hapa pamejaa maji. Tukakuta mimi nanichanganyaga viboti na vinini vile na mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kutaja mtumbwi inakuja boti. Sasa boti tofauti na mtumbwi. Tukaingia kwenye ule mtumbwi, tukaanza safari. Anapiga kafia, anapiga kafia, tukafika mahali ule mtumbwi ukaanza kuyumba, unayumba. Sasa hapo mke wangu akaanza, Yesu, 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 Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Tukaenda likaanza kuchota maji, linachota maji mpaka linashindwa kwenda mbele, sasa linazunguka hapo hapo. Mimi wanapo wanakuambia kaa chini, kaa chini, nimechota maji na niambia nikae chini. Sasa najaribu kupiga picha, huyu Yesu yuko kwenye chini amelala, kile chombo kinachota maji, yeye anapiga usingizi. Hivi ulikuwa usingizi kweli au ilikuwa geresha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitafakari hapo, mi baadaye nikasema nateremka. Mke wangu anamwambia kaa chini, akachukua bega kalikalia, begi linakunywa maji, nguo zote zinakunywa maji. Mi nikatoka nikakaa, nikateremka, maji yako huku.
Naanza kutafuta mahali ambapo nitaenda kusimama nisubiri wakati wanarekebisha chombo chao. Wakaanza kukirudisha, wakaenda kushusha mizigo. Mke wangu bado ameendelea mle mle, Yesu, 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 saidia, Yesu, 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 Yesu. Mnakuja nafika pale mimi tusiteremka, tunapanda bado na Yesu, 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 mpaka tunafika ng'ambo. Tunapofika pale ng'ambo, tunachukua boda kuelekea na safari. Nilichokisoma hapa kikanikumbusha hiyo. Sasa kitu nilichotaka kusema, Yesu, ngoja nitafsirie haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kuzungumza kwamba bahari ni mfano wa ulimwengu. Bahari ni mfano ya ulimwengu tunaoishi. Dhoruba ni mambo mbalimbali ambayo yanatukuta katika jamii ambayo hayahusiani na kukupa amani zaidi ya maumivu, mateso na kutafuta utatuzi ambao yamkini unaweza hata usione utatuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalize kwa kusema hivi. Sisi tu watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Mungu anajitukuza katika mambo mabaya na mambo mazuri. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilimwambia mtu namna hii, tena walikuwa maaskofu wa makanisa sio ya Moravian, nilikuwa Sumbawanga huko naendesha semina moja ya makanisa ya Kipentekoste. Nikamwambia Mungu hujitukuza katika mambo mabaya na mambo mazuri. Walipomaka kwa kunishangaa kwamba hapana, haiwezekani, nikasema basi basi, ngoja turudi haraka haraka kwenye maandiko. Kusulubiwa ni jambo zuri? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapana. Yesu kuchoma mikuki ni jambo zuri? Hapana. Paulo anasema tunashiriki mateso ya Kristo kusudi kwamba nasi tuje tutukuzwe pamoja naye. Hello. Tunakwenda pamoja eh? Sasa dhoruba zinapotukuta katika maisha, yamkini sisi ni Wakristo kabisa na tumeokoka. Dhoruba zinapotukuta katika maisha inategemeana, una Yesu aliyelala au una Yesu ambaye yuko ndani yako anakupigania katika hizo dhoruba. Sijui kama mnanielewa. Kama mnanielewa, naomba tupunge mikono. Jamani, kama hunielewi usipunge mkono. Sijui niondoke hapa baba, itifaki nasemaje? Sinaweza hata nikasogea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Mungu yuko tayari kumhudumia kila mmoja ambaye anamhitaji, na Yesu yuko tayari kumhudumia kila mmoja ambaye anajua thamani ya Yesu katika maisha yake. Wanafunzi, Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Waisraeli walijua kwamba kuna Masihi atakuja kutuokoa na mateso, lakini hawakujua kindani kwamba ni mateso ya kushikwa katika nguvu ya mauti ili awaondoe katika mauti awaingize uzimani. Walijua ni kuwakomboa na nguvu za ukoloni wa Mrumi. Tunakwenda pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuja mwana wa Yusufu, waliomwamini kuwa ni Masihi waliamini kwamba atatupa kukaa katika ufalme wake hapa hapa duniani baada ya kumfukuza Mrumi. Ndio maana mama mmoja anayopenda watoto wake alienda kumwambia Yesu, naomba katika ufalme wako mmoja akae mkono wa kushoto, mwingine akae mkono wa kulia. Alafu wanafunzi wakamkasirikia yule mama. Alafu Yesu akasema, mnaomba msichokijua. Hadithi kaisha. Kwa hiyo akina Petro wakati mwingine waliacha hata maboti yao wakitegemea kukaa katika ufalme wa Yesu duniani baada ya kumwondoa Mrumi. Kwa Walimuona kama comrade fulani hivi au mwanaharakati fulani hivi ambaye atawaondoa katika makucha ya Warumi. Ndio maana walipokuwa pale baharini wakasema hivi, huyu ni nani? Mnasema ni nani? Hamjui kwani mwana wa Yusufu na Mariamu? Kwa sababu mtazamo wao juu ya Yesu ulikuwa tofauti na mtazamo wa Yesu. Yesu akaona awaongeze dozi kwamba mimi sio wa kawaida, akapitisha zoruba. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika maisha yetu tunapita kwenye dhoruba. Kusudi kubwa la Mungu kutupitisha kwenye dhoruba ni kutupandisha viwango vingine, lakini ukishinda kwenye kiwango kimoja kila alichokuletea dhoruba, kesho hakuletei kiwango kinachofuata cha juu. Lakini unaposhinda ile dhoruba ya kwanza, Mungu anakupandisha kwa kiwango kingine. Sijui kama naeleweka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na ulivyokuwa unazaliwa, mama hakuanza kukupa maji mara moja. Ulipofuzu kunyonya maziwa akakupa maji kidogo sana, kidogo sana. Na alipofuzu kunywa maji akaanza kukuwekea chumvi kidogo sana. Si ndio wamama, kama mpo tupunge mikono? Si ndio? Mnaanza tu mtoto anazaliwa na kukaandika mazito mazito mauji. Hata uji anaanza kutia kwenye maji na uchuja, anywa uji laini sana. Unaposhinda pale ndipo na kuongeza, hapo tunakupeleka na shule na mitihani inakuwa ya kukupandisha mpaka kufikia kuwa mtu mkubwa, aidha serikalini au kwenye jamii. Kwa hiyo hata Mungu anatulea hivyo hivyo. Dhoruba zinazotukuta katika maisha yetu tunatakiwa kumwangalia nani? Yesu. Kama vile wanafunzi walipokumbuka kwamba tuna abiria mwenzetu amelala. Lazima wangesema hivi, Yesu tunakuamsha, kemea upepo. Lakini walisema, yaani wewe huoni shida, tunataka kufa, wewe unalala. Unamuonaje Yesu? Mwenzako eh? Kama hakuwa mwenzako, kwa nini unaendelea kuzinyenyekea na kuziangukia dhoruba zinazokukuta katika maisha yako? Kama unamuona Yesu ni wa zaidi na wa thamani wa kukuondoa katika hizo dhoruba, kwa nini unapunguza uaminifu wako kwa Mungu kwa sababu ya dhoruba zinazokukuta? Bwana Yesu asifiwe. Kinachonisikitisha na ambacho katika maisha yetu tukiweke tukikiangalia kwa makini ni kwamba hakuna jaribu ambalo Mungu amelitoa kwa mtu asiweke njia ya kutokea. Lakini tunapokosa imani katika maisha yetu, kama Yesu alivyowakemea wanafunzi wake, kwa nini hamna imani? Tunasoma Biblia inasema walikuwa na hofu. Umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye asiyelala wala asiyesinzia, ambaye sikio lake si zito hata lishindwe kusikia, ambaye mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mwamini huyo atatuliza dhoruba zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa kwanza wa imani yako ni hofu. Unamwamini Yesu, unamwamini Mungu, unamwamini Roho Mtakatifu, unaingia hata kwenye maombi, lakini huamini kwamba hivi kweli maumivu yangu haya yatatoka, au haja yangu ya kuomba kazi itapatikana, au hitaji langu la kuoa au kuolewa litakuwa, Mungu atanijibu. Nitoe mfano mdogo. Siku moja nilisafiri kwenda nikiwa hapa hapa Dar es Salaam, nadhani ilikuwa ushirika huu wa Mbezibeach, kitu kama sikosei. Nilienda kuendesha semina ushirika wa kanisa la Moravian, ni ushirika wa Tuliani. Nikiwa nimefika hapo Chalinze, nilianza kusikia maumivu ya tumbo linakata, ambayo yale maumivu sikuwahi kuyasikia. Yaani sikuwahi kuumwa tumbo la namna hiyo. Yalinikata kweli kweli. Niliomba Mungu niponye, Mungu niponye, hakukuwa na uponyaji. Mpaka tunasogea bwawani, Nikamwambia Mungu, siendi Tuliani kulala, naenda Tuliani kuhubiri Injili. Kwa hiyo ukitaka kujiaibisha, kajiaibishe, nikifika nilale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikasikia sauti nasema hivi, umeomba mara ngapi kusema naomba Mungu niponye, Mungu niponye, Mungu niponye, Mungu niponye? Mara nyingi. Na wakati mwingine unaomba Mungu niponye, tulia kidogo, unasema asante kwa uponyaji. Kikikata unaanza tena Mungu niponye, Mungu niponye, Mungu niponye. Sijui kama mnanielewa. Akaniambia hivi, ni muda gani? Yani mimi Mungu ni kiziwi? Nikasema hapana. Mimi Mungu mkono wangu ni mfupi, siwezi kukuokoa na maumivu? Nikasema hapana. Akasema amini tu, alafu ikakata. Nikaanza naamini kwamba nimeponywa, nimeamini kwamba nimeponywa. Nasema operation ya Mungu, najua ninapona, nimepona. Baadaye haukupona ule yale maumivu, nikalala. Kuja kuamka sina shida ya maumivu yaliyo tumbo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingi sisi tunapofanya maombi katika kumuomba Mungu atuondoe kwenye dhoruba, tunaomba alafu tunapoona ile dhoruba inazidi kufoka, tunaona kama Mungu hajasikia, tunaendelea kuomba. Siku moja nilisema swala la mapepo, eti najipanga kusema naenda kukemea mapepo, naenda kuomba, yaani mpaka najipanga kisaikolojia kwamba itaweza kuchukua kama masaa mawili matatu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hayako, ni yako. Unaweza kufanya masaa 3, sababu ipo. Unaweza ukawa unaombea mgonjwa hapa kwenye mapepo, lakini kumbe mlango wa mapepo uko nje ya ile madhabahu unapoombea. Mpaka unafuata ile mlango upangue, ndipo huyo anakuja kupanguka. Tuliombea Kariakoo Lutheran kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 7 usiku, pepo halitoki. Ndipo mtumishi tuliokuwa naye akaenda pembeni kwa faragha. Mungu akamwambia tatizo haliko kwa huyu mnayemuombea, tatizo liko kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilichotaka kuwakumbusha wapendwa wangu ni mawili, kwamba sisi tuko ndani ya kanisa, tusijihesabie haki ya kwamba tuna haki mbele za Mungu, ila tujue kwamba Kristo Yesu ndio mwenye kutupa hiyo haki. Tukimtumaini na kumwamini, ndipo na dhoruba zote zitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza. La pili, katika Injili Yesu anasema kwa sababu mmesema tunajua, ndiyo maana dhambi yenu imekaa. Lakini mngesema hatujui, mngetafuta kujua ili mjue. Tuko pamoja? Ninaogopa sana kujihesabia kwamba nina haki mbele za Mungu, bali yeye yule ndiye anayenistahilisha siku zote. Yesu anashughulika na maisha yetu na roho zetu ili kurekebisha dhoruba zilizo katika maisha yetu. Unaweza kuwa Mkristo, katika Ufunuo anasema hivi, mnalo jina lililo hai lakini ninyi mmekufa. Kwa hiyo kama ametuonya mapema, tutamani kuwa na jina lililo hai nasi tuwe hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende sikukuu ya kina mama Jumapili. Tupo. Nisipozungumzia sikukuu ya mama Jumapili nitakuwa sijaitenda haki. Kwa nini sijaitendea haki idara? Kwa sababu leo ni Jumapili ya mwisho na Jumapili inayofuata ni sikukuu ya wamama. Nizungumze kwa haraka haraka. Wamama, Mungu amewapa fahari kubwa sana katika maisha yenu. Ni swala tu la wewe mama kujitambua kuwa ni nani ndani ya kanisa na ni kwa nini Mungu amekupa kuwa mama au mwanamke. Wengi wananiambia kwamba hili jambo nikilisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, lakini tukienda ule wa sura ya pili, ukiwauliza habari ya ni nani alitangulia kuumbwa, mwanamke na mwanaume. Sasa kwa sababu sina muda, wengi wanasema kwamba ni mwanaume, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Wangapi hao? Ukielekea mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mtu mume na mtu mke, kwa mfano wake alimuumba. Tuko pamoja? Mungu, mbona unanikumbusha hiki? Aliumba katika ulimwengu wa roho kwa usawa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende spidi. Nataka kusema hivi, aliumba kwa usawa. Mwanamke usijirudishe nyuma. Songa. Mbona hamniitikii? Au kwa vile mimi nakipaza sauti. Songa. Mungu aliwaumba wote siku moja katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa mwili anaugawa mfano wake, alafu kaja kukaunganishwa katika ndoa. Tufungie hapo. Usawa huu ulipotea wapi? Ulipotea ambapo mwanamke alidhani ana uwezo, alianza kupata elimu nyingine nje na elimu ya Mungu kwenye anguko. Tuko pamoja? Ya ile ya 24, 26 na 27 anasema wakatawale. Amewapa mamlaka wote wawili wakatawale. Mstari wa sura ya pili mstari wa 16, 16, yes, 16 anamwambia mwanamke kwamba kwa sababu umekula, umemsikiliza yule nyoka, tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, nawe utatawaliwa na mume wako. Anampa heshima tena mwanamke, anamwacha mwanaume, anampa mwanamke heshima, anamwambia uzao wako wewe mwanamke utamponda kichwa nyoka. Akipondwa kichwa yuko hai huyo tena? Akipondwa kichwa nyoka ana uhai huyo tena? Anampa kwamba pamoja na kwamba wewe ni mwanadamu uliyekubali na kumsikia nyoka, kitu ninachokifanya kwanza nitaweka uadui kati yako wewe, uzao wako na uzao wa nyoka, lakini uzao wako utamponda nyoka kichwa, alafu nyoka atamgonga kisigino. Ndio zoruba hizo tunazozipitia. Wamama, unapopata kwenye zoruba, acha kumkimbia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja eh? Hai. Mungu anapoanza, nataka kuonyesha thamani ya mwanamke mbele za Mungu. Wababa mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya mwanamke. Kwa hiyo kanisa linakuthamini kwa sababu Baba yetu wa mbinguni amewathamini ninyi wa mama. Sasa Jumapili unatakiwa kuja kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na Yusufu kwa vile alikuwa mtu wa haki, hakutaka kumwaibisha mke wake, mchumba wake Mariamu. Mnakumbuka eh? Kwa hiyo wababa, pamoja na kwamba shughuli ya Jumapili tunaisema ni ya wamama, usikubali kumwaibisha mkeo. Baba, msikubali kuaibisha wamama, ungana nao kama mama alivyotangaza hapa, anasema wote ni waalikwa. Sijui kama mmenipata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, Ibrahimu bado hajamzaa Isaka. Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utaenda kukaa utumwani miaka 400. Walipokaa utumwani, Farao akaanza kuua watoto wa kiume. Naenda haraka haraka, sio? Lakini aliye Mungu amekusudia kumleta atakayeongoza ukombozi wa kuwatoa wana wa Israeli Misri, awaongoze kuwaleta wapi? Wapi jamani? Kanaani. Ni nani alifanya hiyo kazi? Mamake Miriam, mamake Musa, mamake Haruni. Alipomzaa Musa akamficha. Alipokuta hawezi kumficha tena, akamtengenezea kingalawa, akampeleka mtoni. Babake alikuwa wapi? We mwambie jirani yako, we sikia hiyo dozi mwanamke wewe.
Mbona mna Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dozi kama mwanamke mnaiona? Mama aliandaa ukombozi wa taifa la Israeli. Yeye ndiye aliyelea, akaficha, akamtengenezea kingalawa, akakaa mtoni, akampeleka tena msichana mwingine Miriam, akafanya kuwa mlinzi wa kaka yake. Wanaume mnajeuri mbele ya wanawake. Sasa nikuulize sasa, we mchungaji, unajeuri mbele ya wanawake? Hakuna. Mimi hakuna kitu ninachoomba Mungu, wewe usinisababishie jaribu lipitie kwa mke wangu. Wewe Mungu naomba, yaani kama ni kuniombea, hebu niombeeni hilo jaribu lije mlango mwingine, lakini isipite kwa mke wangu likawa jaribu langu. Bwana Yesu asifiwe. Miriam akamlinda kaka yake aliyekuwa atakuja kumchukua wa mama, mtoto binti Farao, ndio anamchukua Musa, anaendelea kwa Farao. Unaona kale ambako Farao ameamuru kauawe kwa sababu kamebebwa na mwanamke, kamepelekwa ikulu, anasema kaishi na kaishi mwanamke huyo. Hivi sijui wanawake kama mnajitambua. Jumapili sura ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Ukirudi kwenye Luka mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 26 hadi 27, Mungu anaanza uumbaji mpya kama alivyofanya pale mwanzo. Anafanya uumbaji upya katika ulimwengu wa roho, yani kwa kanisa la sasa. Angalia sura ile mstari ule, sijui kama mnanielewa. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 unakuta Mungu anaweka maono yake kwa Mariamu kwamba utazaa mwana. Mnanielewa ninachosema? Uumbaji mpya. Huo uumbaji mpya ndio tunaolia usiku na mchana kwamba ulizaliwa katika mwili ya tosha, unatakiwa kuzaliwa katika roho ambao ni uumbaji mpya. Tunakwenda pamoja. Nani alihusika? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wewe, kanisa linakutambua. Kuna idara ya kina mama, kuna idara ya kina baba. Wapenda tukubaliane. Selemani, kuna idara ya kina baba. Kwanza haiwezi kusurvive. Kuna ushirika mmoja uliwahi kuwa na idara ya kina baba, alisema wanaume, hey, wanaume, hey. Unakumbuka sere ushirika gani ule? Wapo leo ukienda? Wa baba wapo? Akina mama pamoja na zote ya kanisa wamezorobiwa, wamezorobiwa, wamezorobiwa. Hawa hapa bado wapo. Ukienda ushirika ule idara ya kina mama ipo, ya kina baba si haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Moravian limewaamini wa mama kama Yesu alivyowaamini wa mama. Wanawapa uchungaji, na kisha kuwa mchungaji akipokea ukasisi, msije mkashangaa na kuwa askofu. Mtakuja kuniambia labda itachukua muda mrefu, lakini msije mkashangaa anakuwa askofu, maana hakuna kipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Katika Uyahudi ilikuwa ni mwiko mwanamke hata wao wawili watatu kutoa taarifa ambazo zinatakiwa kuaminiwa na umma, ilikuwa ni mwiko. Na hata wakipeleka hizo taarifa bado wanakataliwa mpaka mwanaume akathibitisha. Angalia Yesu alivyowaheshimisha. Ni nani alitangulia kwenda kuangalia kaburini kama Yesu akapakwa mafuta? Ni nani? Ni Petro? Ni wanawake? Hivi mnanielewa? Acha kujikataa. Mpaka na rais wetu sasa ni mwanamke. Sasa unabisha nini sasa? Nenda kwa ukuu wa wilaya, kibao wanawake. Nimependa ufanye utafiti hapa, nilikuwa na umauma, nimeingia ingia ofisi hapa mbalimbali kwa ajili ya mambo ya bima na nini na nini. Ukienda benki wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Ukienda kwa nini NHIF inaitwa NHIF hiyo bwana, mpaka uende tuition kidogo. NHIF ndio hiyo hiyo. Ukienda nakuta wanawake watupu, wanaume wachache, lakini nchi inaenda. Unasemaje wewe sasa bisha? Petro akakimbia kwenda kaburini ili habari zao ziaminiwe. Kwenda kufika Yesu hayupo. Hata malaika hakumtokea Petro. Wewe Moro sema malaika alimtokea Petro? Agizo ni moja, mwanamke amekutana na malaika, wanamwambia kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Amefufuka kama alivyosema, ameelekea Galilaya. Waambie ndugu zako, ukawaambie wakutane naye Galilaya. Petro anakimbia kwenda kaburini, hayumo na wala malaika hakumtokea. Galilaya. Nani kaleta hizo habari? Mwanaume, mwanamke? Na kuuliza wewe Faraja, ambaye ametoa hizo habari, ameleta hizo habari, mwanamke, mwanaume? Petro anatuletea za wafu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipe moyo, jikubali wanawake kwa kishindo. Jumapili mwambie jirani yako kwa kishindo, mwambie kwa kishindo, Jumapili lazima Mbezi Beach ijulikane kuna wanawake. Haleluya, haleluya. Kwenye shirika ndogo tunapata shida, lakini kwenye shirika zetu hizi naomba Mungu awasaidie. Hiyo migao hiyo ndio inasaidia kanisa liende. Idara jimbo, idara wilaya, idara ushirika, na kisha mtaa, mna mgao wenu kwenye sikukuu, si ndivyo? Hebu fikiri wanabaki na nini kama mapato yalikuwa dhaifu? Wanatakiwa wabaki na kitu cha kuendesha idara zao ndani ya mwaka mzima. Wanabaki na nini? Kwa hiyo baba, unga mkono mapato yawe makubwa ili idara iweze kusonga mbele kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia haya, nyie ushirika wangu hapa, haya tumepata shilingi 80,000, tuanze mgao. Tumemaliza kugawa, haya umebakiwa na shilingi ngapi? Tafuta asilimia 30 ya shilingi 80,000 umebaki nayo, hiyo mlaka tena peleka mtaa, unabaki na shilingi ngapi? Anakuta amebaki hana kitu. Alafu nasema oh, viongozi wa wilaya au wa jimbo hawatutembelei. Ulipeleka ngapi jimboni? Kutoka tu wilayani pale Morogoro kuja kufika kule Malaki. Hivi mnanielewa? Lazima sasa kuto kutoa kwako sadaka au michango vizuri ya sikukuu, unaua kiongozi wako wa idara sio na nguvu ya kuja, maana anaangalia maingilio, anakuta umepeleka 15, anze kuwasha gari kwenda Ripa. Atakaye kuhamisha maendeleo ya ushirika ni nani? Ni wewe, ni mimi. Unayetaka wajifungie ofisini ni nani? Ni wewe, ni mimi. Alafu naisha, oh, hawataki kutembelea. Kwanza wanatujua tuliko, kwamba tunaishi mazingira gani, tumetoa shilingi ngapi? Yehova awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wamama vigeregere kwa Bwana Yesu. Jumapili kwa kishindo, Yehova tuhudumie. Anza leo kama hukuanza mwezi uliopita. Anza leo kuandaa moyo wa ibada ya Jumapili. Kama huna utaratibu, kaweke kibubu chako, anza kutumbukiza kwa ajili ya sikukuu ya Jumapili ya kina mama, na ubwabwa upo. Naomba kanisa tusimame. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu we, katika safari ya nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari ya utatembea. Hakika wewe Mungu ni mwaminifu na wa haki, tusaidie kutembea katika haki yako. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako aliyetuongoza katika maneno ya leo.
Utusaidie ili Bwana tukapate kuzaa matunda. Asante kwa ajili ya neema yako na rehema zako. Utukufu na heshima na nguvu na wewe peke yako Bwana. Roho wako Mtakatifu aendelee kumfundisha mmoja mmoja kupitia neno tulilolisikia siku ya leo. Utukufu ni wako na heshima na uweza, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Naomba tukae.